Hatimaye migogoro ya ardhi dhidi ya wakazi wa Karare na jeshi la KDF imefikia kikomo. Hii ni baada ya wazee wa eneo hilo, viongozi wa kisiasa na wakuu kutoka kikosi hicho kuwa na kikao katika wadi ya Karare. Akiongea pembezoni mwa kikao hicho, kamishona kaunti wa Marsabit Evans Achoki amekariri kuwa licha ya wakazi hao kuhitilafiana na hatua hiyo ya kuweka kambi la jeshi eneo hilo, hatimaye wamekubaliana baada ya kuwa na majadiliano na wazee wa jamii hiyo.
Na leo tumeelewana, tumeenda tumeangalia hiyo site, tumeona site ni nzuri, wazee wamekubaliana, KDF wamekubali site. Kwa hivyo sasa tumefikia mwafaka ya kwamba kambi hiyo itajengwa Karare na itakuwa na manufaa kubwa sana katika taifa letu la Kenya na vile vile pia kaunti yetu ya Marsabit.
Aidha, kulingana na Achoki, kaunti ya Marsabit ina mipaka nyingi ambayo imefanya serikali kubuni mradi wa kujenga kambi la jeshi ili kuhakikisha hali ya usalama unadumu kote jimboni, huku akidai baada ya kufanya uchunguzi eneo la Karare ilisemekana kuwa bora kwa mradi huo.
Nataka kusema ya kwamba Marsabit County ndio the largest county in terms of land size in the Republic of Kenya. Na kaunti ya Marsabit iko na mpaka kubwa sana na nchi ya jirani ya Ethiopia. Kwa hivyo serikali iliamua ya kwamba kuna umuhimu wa kujenga kambi la jeshi katika sehemu ya Marsabit County.
Achoki ameongeza kuwa wakazi wa Karare na jimbo hili kwa jumla watanufaika zaidi kutoka mradi huo.
Wacha mambo ya mihadarati, kwa sababu ukiwa unatumia mihadarati huwezi ingia jeshi na uwe physically fit. So the youths of Marsabit County should now prepare to join the military by going to school and getting good certificate.
Kwa upande wake, mwakilishi wadi wa Karare Stephen Leado amedokeza kuwa wamekubaliana na wanajeshi hao baada yao kubadili nia ya awali ya kutaka sehemu ya hekari 10,000 na sasa kukubali kiasi chochote watakachopewa na jamii ya eneo hilo.
Sina upingamizi yeyote kwa sababu mimi nikiwa nawakilisha ni kile ambayo wameona. Yes, kuna faida ambayo kweli yanaweza kuja ya county commissioner na wazee wote ya Karare kwa sauti moja waliweza kukubaliana, na mimi sina budi kama kiongozi.
William Moi, mkazi wa Karare, ameeleza kuwa licha yao kukataa hatua hiyo ya serikali hapo awali, wanatarajia mafanikio mengi kutoka mradi huo ikiwemo kuinua uchumi ya eneo hilo.
Yangu ninaona ya kwamba kutakuwa na mabadiliko. Ninaona ya kwamba uchumi pia ya Karare itainuka kwa sababu tutakuwa na biashara mbalimbali, kama vile tumesikia kwa viongozi ya kwamba wataweza inua pia miradi ya kujenga barabara na kujenga shule pia na pia miradi ya maji. Pia tumesikia kwamba wanaweza fanya degazetting ya nini, wanaweza fanya mambo ya degazetting ya hii community land ambaye walikuwa wamesema ya kwamba ni national reserve.
Hii ni kinyume na awali ambapo wakazi hao walikataa kupeana kipande hicho cha ardhi kwa wanajeshi hao wakidai ni sehemu patakatifu pa kufanya sherehe za kitamaduni kama vile tohara. Nikiripotia Jangwani Media, mie ni Guyo Godana.